Namna hiyo. Leo ni siku nzuri kabisa ambapo nimepata nafasi ya kuweza kufika katika mkoa wa Shinyanga. Na huku Shinyanga nimekuja kwa ajili ya ushuhuda. Nipo maeneo fulani panaitwa Kolandoto, na huku nimekutana na mtumishi mmoja mkubwa wa Mungu ambaye ana ushuhuda mkubwa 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 mkubwa, ambaye yeye ana ushuhuda wa maisha yake, jinsi ambavyo alikuwa mtumishi mzuri tu wa shetani kwa kipindi kile. Alikuwa ni mchawi wa kuaminika kule Gamboshi, alikuwa ni mtumishi mkubwa sana kule Gamboshi, lakini kwa sasa ambapo tunazungumza ameokoka na anamtumikia Mungu. Niko naye hapa mtumishi huyu, tumekutana naye huku leo Shinyanga, maeneo ya Kolandoto. Na kama unavyotambua kwamba kupitia kipindi cha Ushuhuda huwa tunajifunza mengi zaidi. Kwa hiyo leo ni siku nzuri ambayo hakika tutakwenda kufahamu mengi. Karibu sana, niko na mtumishi wa Mungu huyu hapa. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe.
Amina. Habari za uzima?
Njema, habari za kwako?
Nzuri. Habari za Shinyanga?
Tunaendelea vizuri, kazi ya Mungu inasonga mbele.
Mnaendeleaje hapa? Sawa, nimemwambia mtazamaji hapa kwamba tuna ushuhuda mkubwa sana kuhusiana na habari zako, kuhusiana na mapito yako kwa ujumla. Pengine unaweza ukatukumbusha. Nimemwambia mtazamaji kwamba pamoja na msikilizaji kwamba wewe ulikuwa unatumikia shetani katika masuala ya uchawi, gamboshi na vitu kama hivyo. Ulikuwa ni mtu wa aina gani?
Nilifikia cheo cha mtu wa tatu kwa maana ya mtafiti wa nyota, kwa kukabidhiwa kitabu kinachoitwa Farka Napoleoni ambacho ndio kinatafiti mambo ya madawa, kinatafiti mtu namna mtakavyoweza kumpata. Nilikuwa nakitumia nikawa mtu wa tatu baada ya kupata mafanikio ya kishetani, na baadaye sasa nikawa kijana wa tatu kati ya vijana ambao tulikuwa tumeunganishwa kwa nguvu hizo za kichawi.
Watatu Shinyanga au
Watatu kwa Tanzania nzima.
Tanzania nzima?
Tanzania nzima ni kwa mtu wa tatu.
I see. Na katika masuala haya ya ushirikina, kitu gani kikubwa ambacho unakikumbuka, tukio ambalo unasema hili lilikuwa ni tukio kubwa sana hautalisahau na tutakwenda kulisikia kwenye ushuhuda?
Tukio ambalo sitalisahau ni lile tukio la watu wa Gamboshi kunituma kwenda kupambana na aliyekuwa anapinga nguvu za Gamboshi, Matias Magakale, kule Ushirombo Kahama, ambapo tulitumwa kwenda kufanya mauaji juu yake, hasa alipokuwa na mkutano pale Ushirombo. Huyu mtumishi wa Mungu kwa kweli, tulipokaribia kwake uliwaka moto na ukatufata, tukaanguka tukiwa wawili na kijana yule ambaye wa nafasi ya cheo cha pili. Baada tulikuwa na mafuta ambayo yalikuwa yanatuendeshea hasa kupaisha ungo. Baada ya kukaribia ulitokea moto, tukazuiliwa na kukatanda wingu jeusi kama pazia. Na ndipo siku hiyo nilimuona Mungu kutenda maajabu, tukio ambalo Mungu aliniokoa kunitoa kwenye uchawi, lakini na yule mtumishi akashinda kwa sababu anamtumikia Mungu katika roho na kweli.
Tutakuja kulisikia hilo tukio kwa undani zaidi na matukio mengine bila shaka yako mengi sana, si ndio?
Amina.
Yako mengi sana ambayo utakuja kuyafahamu kupitia kwa mtumishi wa Mungu huyu ambaye hakika amepitia mengi sana wakati akimtumikia shetani katika masuala hayo ya ushirikina, uchawi kwa ujumla, maeneo ya Shinyanga, Tanzania kwa ujumla, na Gamboshi pia tutaifahamu leo. Tumesikia habari za Gamboshi sana, lakini leo tutakuja kufahamu japo kwa uchache ni nini hiki kitu, iko wapi hii Gamboshi na mengi mengi zaidi. Jina langu ni Jacktan Msafiri, Dokta wa Roho. Mimi nikukaribisha sana tuweze kwenda wote hadi tamati ya kipindi hiki, lakini kama kawaida mimi nitakaa hapo nyuma ya kamera nikimwacha mtumishi wa Mungu hapa akiendelea kutueleza kwa undani zaidi, na kama nitakuwa na swali kama kawaida nitamuuliza kwa ajili ya kukuwakilisha wewe mtazamaji pamoja na msikilizaji. Karibu na twende wote, usitoke hapo ulipo, naomba twende sehemu ya kwanza mpaka ya mwisho. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu. Basi moja kwa moja mimi nikukaribisha sana, karibu.
Amina. Nashukuru kwa nafasi hii ambayo ni nzuri kabisa ya kimungu. Mtumishi wa Mungu George Peter Machibya, nimezaliwa katika kijiji cha Badi Mwakipoya, wilaya ya Kishapu, mkoani Shinyanga, nchini Tanzania. Na ushuhuda wangu ambao leo nitaenda Kusema mbele za Mungu na mbele za wasikilizaji na watazamaji ni kwamba mimi nilianza katika hatua ya changamoto ya kimaisha, hasa nikiwa na maisha ya ndoa, ambapo nilitamani kufanikiwa, lakini maisha yale yalikwama. Mke wangu alinitenga, tukaachana naye. Baada ya pale nilianza kutafuta mganga atakayenisaidia kuingia katika hatua ya kumrejesha yule mwanamke. Na ndipo nilijikuta nimeenda kwa mganga wa kienyeji, ambaye alinipeleka moja kwa moja kwa mganga ambaye anafahamika sana kwa hapa mkoani Shinyanga. Na ndipo aliponifikisha, nikaanza kufundishwa dawa. Nikajikuta nimeingia darasa la kichawi bila kufahamu mimi. Na kipindi hicho tulienda sehemu inaitwa Ikongolia Mbeshi huko eneo la Bariadi, na baadaye tukaingia kwenye kijiji ambacho walikuwa wanatengwa wachawi, wanaweka sehemu, halafu inafika sehemu mtu anaanza kufundishwa darasa. Uchawi hauna darasa. Na uchawi ambao mimi nilifundishwa ni ule wa kuoteshwa na kuwekewa dawa kwenye mkono. Ile dawa ndiyo inayotengeneza kuwa na tochi ya mkono. Lakini pia nikapewa dawa niliyogongwa kifua ikawa ni hilizi eneo moja huko Gamboshi. Lakini yale maisha ya kutaka kumrejesha mke wangu nilishindwa kwa sababu ya maisha niliyokuwa nayo. Baada ya hapo nilianza kufundishwa namna ya kupana ungo, lakini pia namna ya kupana mfagio na namna ya kuweza kuingia kwenye familia ya mtu kwa kutumia kiganja cha mkono wa kushoto, ambapo ile dawa tulikuwa ukifika unamulika kwa mkono inatengeneza mlango. Maana mchawi huwezi kumfungia kwa geti lolote, isipokuwa anaweza kufungiwa tu na yule anayeomba katika roho na kweli.
Kabla haujasonga mbele hapo, mtumishi wa Mungu, ulienda kwa mganga kwa ajili ya kuweza kutafuta kumrudisha mke wako nyumbani, si ndio?
Ndiyo,
Ulipofika kule ndio ukawa umeanza kufundishwa hayo masuala ya uchawi.
ndiyo.
Je, we mwenyewe ulikubali, uliridhia hali hiyo ya kufundishwa masuala hayo ya uchawi ama ilikuwa ni masharti ya mganga?
Kwanza nilienda kwa kutamani na pia nikakubaliana na ile hali, na baada ya pale wale watu wanavutia, wanakutamanisha, nami nikawa nimetamani na nikaialika kuyafanya haya mambo.
Aha, kwa hiyo ulikubali mwenyewe.
Nilikubali mwenyewe.
Na kitu gani kilikushawishi hasa?
Kitu ambacho kilinishawishi ni yale mambo wanayofanya kama michezo. Unaona anapana ungo, unaona yani unafurahia ile kupana ungo, lakini pia unaona jinsi anavyoweza kufanya vitu ambavyo vya maajabu, pengine kutembea juu ya maji, kubadilika sura na kuwa pengine ni kinyonga au mende au kipepeo, mtu anageuka kuwa yani mnyama, ndege. Nikawa navutiwa na vitu kama hivyo.
Ndio. Sawa, basi endelea.
Kwenye maisha yangu hayo sikufanikiwa lengo langu ambalo nilikuwa natafuta sana, kuirudisha ndoa yangu katika mazingira ya madawa. Na ndipo nikajikuta nimeambulia darasa la kichawi, na nikaambiwa ili uwe mchawi usijitambulishe kwa jina la kichawi, ila jitambulishe kwa jina la uganga. Nikaambiwa kwa jina la uganga, ili uwe mchawi kisiri lazima uunganishwe simu ya kichawi. Simu ya kichawi ambayo huwa ni nywele za mkono wa kulia upande huu. Kuna dawa ya huko Gamboshi unapakwa, halafu unakuwa kama hata kama uko Nigeria, mtu aliyeko Tanzania, ukishapakwa ile dawa anakusikia, mnazungumza, mnaongea kama mawasiliano ya kawaida. Lakini pia nikapewa ule uwezo wa kuweza kutengeneza vitu vya maajabu. Nikameza dawa ambayo ilikuwa inanisaidia macho yangu kuona mbele na nyuma. Kama kuna kitu cha kupigana unameza hayo madawa halafu unapigana bila hata wasiwasi. Lakini pia nilijenga urafiki wa kuharibu makundi ambayo wenyewe wachawi hawakuyahitaji kuyaona. Ndo hayo mambo ambayo nilianza kuyaona. Kwa mfano, nikawa nageuka sura, unakuwa mbuyu kabisa, mtu anakupita. Unapaka ile Dawa, unakunywa ile dawa halafu nageuka unakuwa fisi. Eneo ambalo watu pengine wana hofu ya fisi, unakuwa tishio, unachukua vitu unavyovihitaji. Hayo ndio mambo ambayo nilikuwa nafundishwa huko na kupewa sasa kazi za kuwa nafanya. Kwa mfano kazi ya kupana ungo, mara ya kwanza nilishindwa nikaanguka, lakini sikuumia. Baadaye nikapewa mara ya pili tena, ambapo yule mganga sasa akawa ananifundisha. Na hiyo hali ilinichukua miaka 7 kuanzia kwenye 96 kuja mpaka 2012, huku nikiwa na hali ngumu ambayo naiona tu kwa kawaida, lakini mafunzo yale yalikuwa mazito na ya kutisha. Katika ulimwengu wa nyama na damu hii hauwezi kumwona mtu anavyofundishwa, na uchawi hauna darasa isipokuwa na sekunde moja tu ya kukabidhiwa hiyo dawa ya kumeza na ya kuwekewa mkononi, mtu anabadilika na anaingia darasa la kichawi. Baada ya maisha yale niliishi, nikaanza sasa ule uganga, hasa kwa kuvarishwa mambo ya mila na desturi, kutengeneza milango ya minyaa. Nikaanza uganga, nikakabidhiwa kitabu kimoja kinachoitwa Napoleoni Farka. Nikaanza kutibu magonjwa kama mtu tu, mtu wa kawaida. Na siku moja ninakumbuka katika hatua ya kukabidhiwa, nikaambiwa nitafute kinyonga ambaye anakatiza njia, na ndipo nilipofika kwenye eneo nikamuona. Niliambiwa maisha yangu kwamba kwenye maisha nitoe shilingi, ilikuwa shilingi 10,000 kama hii hapa. Nilivyoitoa nikammezesha yule kinyonga. Baada ya kummezesha yule kinyonga, ndipo nikaambiwa ni muume kwa mdomo, nikatembea naye kurudi nyumbani. Na baada ya kurudi nyumbani nikaona sasa maisha yameendelea, nikaitengeneza ile dawa, ndio ikawa inanisaidia kuagua watu, akifika unamtambua. Kumbe ndio ilikuwa njia ya kuvikwa mamlaka ya kichawi. Na pia nikaanza kutumia kidole hiki cha mwisho hasa kupigiza dawa hilo. Ukipigiza inakuwa taksi, inakuwa haisi, pengine inakuwa ndege, unaingia humo unaenda. Na maandalizi hayo yakawa yanafanyika kupitia ile dawa ya kinyonga. Lakini hii dawa ndiyo dawa iliyokuwa inachanganywa na jicho la mbwa, ilikuwa inachanganywa na jicho la paka mweusi, ili kuwezesha kutengeneza pengine ajali za namna mbalimbali kwenye barabara, kwenye maeneo ambayo yanahitaji tu kwamba mtu afanye anavyotaka. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi hizo kupitia dawa hiyo ya kinyonga, lakini hii dawa ilikuwa ni hatari kwenye maisha ya kawaida ambayo binadamu hawezi kuiona kwa kawaida. Huwa inatengenezwa tu kwa ajili ya nguvu zile za gamboshi kule.
Hayo mafunzo yote ambayo ulienda kukabidhiwa, kabla ya kukabidhiwa rasmi kwamba uwe mganga wa kienyeji, hayo mafunzo ulikuwa unapatiwa ni wapi huko?
Nilikuwa napatiwa kijiji kinachoitwa Gamboshi kule Bariadi na Itongo lya Ngamba, maeneo ya Meatu. Pale nilipata mafundisho ya kawaida ya kiganga, lakini ilipofika miezi 3 nilipelekwa Gamboshi, ambapo nilipotea katika ulimwengu tunaofahamu kama dunia ya kawaida. Nikazamishwa ndani kabisa ambako huwezi kuona kwa macho tulionayo haya ya nyama. Nikapata mafunzo huko, lakini pia nilitolewa eneo hilo baada ya kufikisha miezi 3. Mwezi mmoja nikapelekwa Ziwa Tanganyika, ambako kuna eneo wanaita Nyabaha, ambako nilizamishwa kukutana na joka wa kichawi ambaye huwa anaishi kwa miaka mingi zaidi. Na hapo nikaambiwa mimi nikutane na joka wa miaka ya kikurugenzi miaka 4, lakini wakiwa na maana ya miaka 4000, wa kufuatilia koo za mizimu, kufuatilia koo za kimajini, kufuatilia nguvu za giza ambazo huwa anasaidia hasa kwa gamboshi, kupotea kwa mtu, kumficha mtu, kumpa kama vile uchawi mkubwa, utajiri mkubwa. Nikaenda huko kupata darasa la mwezi mmoja kwa huyo nyoka. Na nilipoingia kwenye huyo ndani ya tumbo la yule nyoka ndani ya Ziwa Tanganyika, basi nilikutana na mtoto ambaye alikuwa kwenye sahani na ungo wakiwa wamerundika kwa kupondekeza, lakini niliambiwa nitafune, nikaambiwa huu ndio mkate. Lakini hofu yangu ilinijaa. Baada ya kushika yule mtoto alimeguka kama mkate na iligeuka ile nyama ikawa kama kitumbua. Mimi nilihisi tu ni kama chakula cha kawaida. Kwa kweli nilimeza na nikala.
Badiliko niliyoyaona kule ni hatua ya kujiamini kichawi, kuondoa hofu ambayo ni ya kibinadamu, na maisha yangu yakawa yana ujasiri wa kutokujali maisha ya watu wengine, ila naona tu mimi ndo nafanikiwa na sikumwogopa mtu yeyote, isipokuwa tahadhari zilizokuwa zinatolewa ni kutokuwa na mahusiano mazuri yeyote na mtu yeyote anayeomba katika roho na kweli. Hiyo ndio ilikuwa sehemu ya kuogopa, lakini kwa watu ambao wa kawaida ilikuwa ni tishio. Unaingia ndani tu unachukua unavyotaka, unambeba mtu unavyotaka, unamchukua unaenda kukalia uchawini kama kiti, maana wachawi hawana kiti kile cha kawaida. Lakini pia ndiko nilikopata darasa la kutengeneza kisukari bandia, nilipata darasa la kutengeneza kipindupindu bandia, ukimwi bandia, ambao sasa wengi wachungaji ambao wanaomba wanahisi kwamba wamekiombea hasa kile kitu ambacho wanahisi ni ukimwi wa kawaida, kumbe ni ule ukimwi bandia. Lakini kwa sababu Mungu anatenda, ule ukimwi unatoweka kwa sababu ni wa bandia, na ile hali ya ukimwi kabisa inabaki kama ilivyo. Kwa hiyo nilipata madarasa huko.
Sawa, mtumishi wa Mungu, umetueleza kwamba ulipata darasa huko, na hilo darasa ulilipata ukiwa wewe peke yako ama mlikuwa ni wanafunzi wengi, na aliyekuwa anawafundisha hayo yote ni nani?
Hilo darasa ni la wanafunzi wengi, isipokuwa katika uchawi kuna milango 30 ambayo mimi naifahamu, japo wengine wanasema iko zaidi, ila kwa mimi niliyoiona, moja ya milango ambayo ukiingia kule kwenye darasa unachokitafuta unauona mlango wa kwako tu, na unaingia kwenye chumba cha kwako. Kila mmoja anakuwa na darasa lake na anafundishwa peke yake ili kutokuleta mgongano, na hilo darasa huwa linaendelea kwa mmoja mmoja. Wapo wale wanaoenda kutafuta wakiwa na lengo moja na nia moja, wanafundishwa darasa la pamoja, lakini mimi nilipata darasa la peke yangu na mwalimu akiwa ni yule joka ambaye alikuwa amenimeza, kunipokea, kunitoa nchi kavu, kuniingiza kwenye maji na kuniweka ndani kabisa, ambako yani unaona ni maisha ya kawaida, ila ni ulimwengu wa kama unauona mpya kabisa wa ajabu, anakutamanisha yani vitu vya ajabu ambavyo wewe huwezi kuviona kwa macho ya kawaida. Nilipata darasa huko na nilipata darasa la peke yangu.
Na huo ulimwengu ukoje? Ni kama huku tulivyo tunavyoishi kama kawaida, ama una utofauti gani?
Utofauti wa ule ulimwengu ni kwamba kuna majengo ambayo hayawezi kuonekana kwa kawaida katika dunia ya kawaida. Yale majengo yanaonekana yanang'aa sana, lakini nchi ya kule inakuwa kama ina moshi moshi ambao unakuwa na mng'ao mng'ao fulani, na vitu kule ni vya wazi tu, haijalishi kwamba hiki ni cha nani, unaweza ukatumia, ni uhuru fulani tu, na hakuna kitu ambacho kinaweza kikawa ni tishio zaidi. Inakuwa tu ni kitu ambacho ni hali ya kawaida ya maisha yako, na unaona ni kawaida tu. Kwa hiyo ni tofauti na sisi ambao tunaishi. Wakati mwingine watu wanavyozani duniani, unaweza ukakutana na mti fulani duniani, unaweza ukakutana na gari fulani. Kule unaona tu unavyoanza kufikiria, unaona kitu fulani ulichokifikiria. Ukifikiria hiki unakiona, wala hakuna kwamba hiki kimeota hapa, hiki kimewekwa hapa. Yaani ni fikra zako unavyoweza kuzani tu, tayari unaanza kuona vitu unavyovifikiria.
Na kabla ya hapo unatueleza kwamba ulitokea sehemu inaitwa Gamboshi. Tumekuwa tukisikia habari kuhusu Gamboshi. Kwanza tunafahamu kabisa kwamba Gamboshi ni kijiji cha kawaida, watu wanaishi kama hivi, lakini tumekuwa tukisikia habari za kwamba kuna masuala ya kishirikina ambayo yanafanyika, kuna mji ambao umefichika mahali kule. Kabla hujasonga mbele, unaweza ukatudokeza kidogo kuhusiana na hili swala, lina ukweli kiasi gani? Ni kweli kwamba Gamboshi kuna mji wa siri ambao watu wengine hawauoni?
Ni kweli Gamboshi ni mji unaofahamika kama kijiji cha kawaida, lakini ndani yake, maana chanzo chake kilikuwa ni pale wachawi walipoanza kufukuzwa maeneo kutoka eneo jingine na wakawa wanakimbilia huko, na walitengeneza mji wao usioonekana. Kwa hiyo kijiji kipo kama kijiji, lakini ndani ya kijiji kuna mji wa Gamboshi ambao una miaka zaidi mingi kuliko tunavyoweza kufikiria kwa ule mji wa Kigamboshi kwa kichawi. Manake ni eneo ambalo sasa ni kwa Tanzania Bariadi, mengine ni matawi tu, Hapo ndipo ikulu ya Tanzania ya uchawi, Gamboshi Bariadi. Ukisikia kwingine manake ni matawi, na hiyo Gamboshi ndio iliyozaa hasa uganga mkubwa ambao uko Nigeria na uchawi ambao uko Nigeria kama tawi la pili lenye nguvu. Na baada ya pale walizalisha tawi jingine Swaziland ambalo ndo la tatu. Kwa hiyo utakuta kwamba Gamboshi ni mji uliojificha kwa macho ya kibinadamu na ni eneo ambalo ni ikulu kabisa ya kichawi.
Na mji ule ukoje?
Mji ule kwa wale wanaobahatika kwa macho ya nyama huwa wanauona ni kama kwa mbali unaanza kuona magorofa, lakini si kama unavyoweza kuzani kwamba ni majengo yaliyojengwa. Ni mji ambao wa kutengenezwa kupitia miujiza na shetani kabisa amewekeza huko ndani, kwa sababu ni mji uliopambwa kwa namna ya madawa, ni mji uliopambwa kwa namna ya nguvu za kishetani. Hakuna kujenga, lakini bado unaonekana upo kwa nguvu zile za kichawi. Kuna watu wanaopewa nafasi hasa kwa madawa, anaweza akauona kwa macho hayo, lakini hawezi akauelezea kwa namna yoyote, maana unaingia unatoka, hauwezi ukauchukua picha yake, lakini inaonekana ni majengo ambayo yako safi sana, ni majengo ambayo yako vizuri sana, lakini hayana fundi wa kusema fulani ndiye alitengeneza, maana ni wa kimuujiza.
Na shughuli ambazo zinafanyika kule ni zipi?
Shughuli zinazofanyika kule kwanza ni vikao vya kichawi, lakini pia ndiko ambako wanatengeneza kwa mfano kule chini kabisa ambako ndio huingia watu maalum, kuna kitu kinaitwa mifupa inayotembea na imeshikilia kama kitufe ambacho kinakuwa kama ni mfano wa dunia, lakini ni kama kitufe fulani, lakini ndani yake ndimo kuna mifupa inayotembea. Inaweza ikatoa ramani, nendeni mkatengeneze hiki duniani, nendeni mkachanganye hiki duniani, mtafanikiwa kwa hili, mtafanikiwa kwa hili. Kuna vikao vya namna hivyo, lakini kuna mambo ya kutengeneza kama vile kuandaa waganga, kuandaa wataalamu wa kawaida. Kwa mfano, mtu anatafuta elimu dunia, anaweza akaenda huko kwa nguvu za giza akapewa, kuna madarasa ya namna yake anapewa, kuna madawa. Yaani kuna aina ya kila namna ya kufanikisha nguvu za giza. Kuna mambo yanayofanyika kule ili kufanikisha wanavyotaka wao.
Kwa kuwa kuna miji mingi kama ulivyoeleza hapo, bila shaka na vitengo vimetofautiana. Sasa wewe ulienda kwa lengo gani na ulikuwa mji upi sasa huko?
Mimi nilikuwa kwenye kitengo cha waganga wa kienyeji na uchawi wenye sifa ya uganga, na ofisi ambayo niliingia ni ya uganga wa kienyeji, kwa maana ya kutumia mizimu, majini, lakini pia na madawa.
Unakumbuka ilikuwa mwaka gani huko?
Ninakumbuka ilikuwa ni 97, 1997.
Sawa, sasa tunaweza tukaendelea, utueleze baada ya kitu gani kiliendelea huko Ziwa Tanganyika na kitu gani kiliendelea kwa ujumla katika masuala yako ya uganga hayo.
Baada ya kutoka Ziwa Tanganyika, eneo la Nyabaha, nilirudi nyumbani, lakini pia nilikabidhiwa mtu ambaye ni mganga wa kienyeji na alikuwa kijana wa pili aliyekabidhiwa kazi ya kuendelea kunifundisha madawa ya kawaida ya kuchimba. Kwa mfano, nilifundishwa kuna madawa ya majina ya Kisukuma, lakini kuyataja sio mbaya sana hata kama utalielewa kwa lugha ya Kisukuma: Jidachangwa, Italigula, Tigobakirira, Jababila. Hayo yalikuwa ni baadhi ya madawa, lakini ni mengi sana. Wija na Mwigalule, lakini pia kulikuwa na dawa Msingisa, Nzogidokwele. Hayo ndiyo madawa ambayo ya kienyeji. Hizi dawa zilikuwa zinatumika hasa kwa mambo ya watu wanaotafuta biashara, mazindiko, lakini pia kufanya mazingaombwe zilitumika sana. Lakini pia hizi dawa ndo ambapo nilitaja hata mwanzo hapo kwamba tulikuwa tunatengeneza kisukari bandia kwa kutumia nyama ya mtu ambaye amefariki kwa kisukari, halafu unachukua nyama mnatumia kugawa, hasa kipindi kile cha nyama, pengine kwenye harusi, mnawekea humo pressure, Tafuta madawa kama vile kutengeneza kipindupindu bandia, kutengeneza ukimwi bandia. Yaani mnatengeneza kwa kupitia madawa ambayo nimeyataja.
Na hiyo bandia ikishatengenezwa mtu anakuwaje? Matokeo yake yanakuwaje?
Matokeo yake huwa ni kuanza kuugua hasa kwa muda wa sio mrefu sana, aidha miaka miwili mitatu, mtu anakuwa na kisukari cha ghafla wakati hata hana historia kwenye ukoo wake. Na pengine hizo dawa ukishatengeneza, manake kuna idara inayofanya kugawa kila eneo, kuna wakala wake, anapewa, anakabidhiwa, anakuwa anaingia kwenye makundi, anawalisha bila kujua wao, aidha kwenye maharusi. Hasa lengo tu ni kwamba kuongeza watu wa akiba kwenye uchawi huko, kama sehemu ya watumishi wa huko, walimaji, kuna watu wa kufanya kazi, kuna madaktari, kuna namna ya kuteka tu mtu mnamhitaji, ana nguvu fulani, mnamtengenezea ugonjwa ambao utamuondoa haraka duniani kwa kudhani kwamba anaumwa, kumbe ni mtu ambaye hata ni miujiza tu imetengenezwa, ni mzima kabisa, anaenda kufanya kazi huko. Kuna maofisi yanayohitaji watu kama wataalamu,
Kwa kifupi, kwa hiyo ni kwamba matokeo yake mtu huyo lazima apoteze maisha.
lazima apoteze maisha.
Na ilikuwa ni kwa mtu yeyote mnaweza mkampatia hizo nyama na magonjwa bandia, ama kuna watu maalum ambao mmewakusudia?
Kuna watu ambao huwa wanaonekana kwenye skrini ya kichawi. Kuna skrini ambayo huwa ni kubwa sana. Mnahitaji wa namna gani, wenye miaka ipi, grupu gani la damu, lakini pia huyo mtu atawafaidi nini. Kwa hiyo kuna vikao ambavyo vinafanyika, mnaamua sasa kwamba mkoa wa Shinyanga tuchukue watu pengine 1000 kwa kufuata vijiji au watu watatu watatu. Wakati mwingine mnaamua sasa wilaya fulani tuchukue watu kadhaa, na sehemu fulani tuchukue watu kadhaa, mkoa fulani tuchukue watu kadhaa. Mnagawa sasa, kuna idara ambazo zinahusika.
Sawa, tuendelee sasa. Kitu gani kiliendelea?
Baada ya maisha yale kuyapitia na kuanza uganga, na nikawa nimeanza kufanikiwa kwenye maisha, nikawa na kafikia hatua sasa ya kuamua tena kuoa mke mwingine baada ya huyu kushindwa kumpata kwa madawa ambayo nilisema hata mwanzo kwamba lengo lilikuwa kumrudisha mke wangu wa kwanza. Lakini baada ya hapo sasa nilipata mali nyingi, nikawa na ng'ombe, nikawa na fedha.
Kidogo kwanza hapo. Ina maana pamoja na kwamba ulipata sasa hazina hiyo ya uganga, ulishindwa kumrudisha huyo mwanamke ambaye ulikuwa umemkusudia. Kwa nini?
Nilishindwa kwa sababu alionekana kuwa na imani na alianza kuomba sana, japo hajajisimamia kwa muda mrefu sana. Alinishinda kipindi hicho wakati alikuwa anajisimamia kiimani.
Aha. Okay. Na wewe kipindi hicho masuala ya imani ulikuwa ukoje?
Masuala ya kiimani kwa kweli nilikuwa naingia kanisani hasa kwa kusikiliza kwaya tu, sio mahubiri. Kipindi cha mahubiri kikifika natoka. Lakini pia sikuwa na muda ule wa kukaa, hasa wakianza kuomba. Lazima nitoke nje kama mtu ambaye anajisikia kwenda kukojoa. Na unafanya vitu ambavyo wakati mwingine ni kama kisingizio fulani unaondoka. Aidha nahitajika sehemu fulani, mtu fulani ananiita, hata kama wananihitaji watu wa kanisani kwa namna fulani, naondoka tu.
Hiyo ilikuwa kabla ya kuingia kwenye masuala ya ushirikina au baada?
Hiyo wakati baada ya kuingia hasa kwenye ushirikina, maana ilikuwa inanipa shida kanisani.
Yaani kabla ya kuingia kwenye masuala ya ushirikina, masuala yako ya imani yalikuwaje? Ulikuwa unaenda kanisani kama kawaida ama ulikuwa hauendi?
Kwa kawaida nilikuwa nasali kwa mazoea, maana familia ya wazazi wangu ilikuwa inaabudu katika kanisa la Africa Inland Church Tanzania, na mimi nikazaliwa kwenye familia hiyo, nikaendelea kwenda kanisani kama kwa mazoea na nilibatizwa. Lakini huo ubatizo ulikuwa tu ni kitu ambacho ni kama mtu mazoea fulani, na sikuwa na imani yoyote ya kuweza kufanya jambo lolote, na sikuelewa maana ya kuomba wala kusali, ili mradi tunaingia kanisani kama mtu wa kawaida.
Ambapo sasa hiyo hali iliendelea baada hata ya kuingia kwenye masuala ya ushirikina, kwamba ulikuwa bado una uwezo wa kuingia kanisani.
Nilianza kuwa na vipindi vichache vya kuingia kanisani baada ya kuingia kwenye mambo ya ushirikina. Nikawa na vipindi vichache, unashindwa kuingia kwa sababu ya majukumu ambayo unapewa kule kwenye masharti ya kiganga, kwenye masharti ya kichawi.
Sawa, tuendelee. Ulikuwa unaeleza kwamba baada ya hapo ukaanza kupata mali. Kitu gani kiliendelea na ulipataje hizo mali?
Nilipata mali kupitia kwamba unaenda kuagua mtu, namwambia nipe ng'ombe wawili, nipe ng'ombe mmoja, nipe mbuzi 5, nipe fedha 200,000, nipe 500,000. Then nilikusanya fedha ambazo zilitosha kutoa mahali kwa mke mwingine, na kweli nikamuoa huyo mama, na ndiye ambaye tulifanya uganga naye kwa maelekezo ya kwangu. Hakujua mimi ni mchawi, ila alikuwa anaamini tu mimi ni mganga, na aliniamini sana kwa uganga, lakini hakujua ndani yake mimi ni mchawi. Na katika hatua hiyo, huyu aliyekuwa ananifundisha na kunielekeza madawa yote na kunipeleka sehemu zote nilizozitaja, nilishangaa bibi yangu alichukua jukumu la kuniambia ukweli kwamba na yeye ni mchawi, ambapo nilikuwa simuoni kwenye uchawi. Akajifunua na kujidhihirisha kabisa yeye ni mchawi. Ndipo aliponikabidhi kiti cha kichawi tena cha kiukoo nje na ile ya gamboshi. Sasa nikaunganishwa kuwa na uchawi wa aina mbili wa kiukoo. Na mke wangu kipindi hicho, bibi yetu tukiwa naye kwangu, ndipo nilipata darasa la kichawi tena kutoka kwa bibi, kwa kuzamishwa hasa kwenye mambo ya kichawi kabisa, ambayo na yeye aliniongezea akisema kwamba itakulinda, itakutunza. Na mali hizo ambazo nilizikusanya ndipo nilitoa mahali kwa huyu mke niliye naye ambaye tunatumika kwa sasa, na tulianzia si kwa hali ya kitumishi, ila tumekuja kuona wito baadaye, baada ya kupita mambo mengi. Sasa katika maisha yangu, muda ambao nilianza kutumia madawa sasa, nikaanza kuagua, nikawa na familia yangu na watoto. Ikafika sehemu hawa jamaa walivyokuwa wananifundisha wakaomba kafara. Na kafara iliyokuwa inatakiwa ni mama mzazi afariki. Huyo walidai kwamba awe vazi langu rasmi la kichawi ambalo nitakuwa nafunika huku mbele kwenye kifua pamoja na sehemu zangu za siri, lakini pia nyuma ili nipate vazi. Lakini mtu wa pili ilikuwa ni kwamba nikikosea masharti anakuwa yeye yuko hai, lakini nikikosea masharti anakatwa mkono, alafu naitafuna nyama yake mbichi au inapikwa na kula. Mtu wa tatu ilikuwa kwamba kutoa sadaka ambayo wao wangefanya madawa sasa ili niwe na kibali maalum. Na mtu wa nne ilikuwa kwamba ni sadaka ya kawaida ambayo sasa ni ya kubariki madawa na uchawi. Na mtu wa tano ilikuwa kwamba kuwapa mizimu ambao sasa wananihitaji niendelee na hizo kazi. Na mtu wa sita ilikuwa kwamba niendelee kuwa mtu wa juu kuliko ninavyofikiria. Na mtu wa saba alikuwa ni mtu wa kubaki ndani kama chombo ambacho ni cha kutazama kwamba nikitaka mimi kuua nimtazame sana huyu mtu wa saba kwamba I see, kama nilimuua ndugu yangu na nikamteka ndugu yangu, kwa nini isiwezekane kumuua huyu aliyenichokoza? Hiyo ndio ilikuwa sehemu ya kuombwa kafara. Katika kafara hiyo sasa nikawa nimepata hoja za kuuliza swali kwamba ninapopata dawa na ninapokuwa na hatua ya kuwa mganga au mchawi na watu hao wote wanaondoka, na katika kafara, katika hatua ya kwanza lazima utoe watu 12, na sasa umeomba 7, bado tu mtaomba daraja jingine nikitaka kupanda. Sasa ndipo nikauliza nitapata faida gani na nitafanikiwa kwa namna gani? Ndipo waliposema kwamba katika haya yote tuliyokufundisha na katika haya yote uliyoyaona na katika haya yote ulionayo, utafanikiwa. Hakuna mtu ambaye atakuzuia isipokuwa watumishi au Wakristo wanaomba katika roho na kweli, ambao ibada zao zinamheshimu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hao usiwaguse. Ndipo nikapata swali kwamba nitawajuaje? Waliniongezea dawa kwenye kiganja cha mkono, nikawa namulika kwa mkono, natambua ile familia iliyo na Wakristo. Lakini katika ungo tena unapaa kwenda juu, unaziona zile familia huku chini ambazo zina Wakristo zinang'aa kama nyota usiku unavyoweza kuiona. Na hiyo sasa ikanipa muda mzuri wa kutafakari kwamba sasa kama wamenizuia kumgusa mtu katika roho na kweli kwamba nisimguse na nipite mita 1600 juu ya anga la nyumba yake, na wakanipa ramani ya kupita. Sasa hayo maisha ndivyo yaliyonipa muda wa kutafakari na kufikiria kwamba kwa kweli kafara siitoi akilini. Wakanitambua, ndipo wakanipiga akili yangu, wakanipoteza kwa muda wa siku 3. Mahali ambapo nilienda kuishi ni kule ziwa Tanganyika. Nikagundua sasa kwamba ni afadhali nikatae kutoa kafara, maana kumbe kuna wale walio na uweza zaidi ya wao wachawi. Baada ya kukataa, nikaambiwa sasa tuende ziwa Tanganyika, alafu ndipo mambo ya hatua ya kufuata pale nilipata muda wa kuchanganywa akili, nikazimia kwa muda wa siku 3, na baada nikajikuta sasa nimeingia kwenye hatua ya kuonyeshwa watu waliokataa wakateswa na wanakatwa mikono, wanafanywa kuwa vichaa, wanatupwa kama mtu wa Mwanza anapelekwa Mbeya, hawatamfahamu watu kule na anabadilishwa sura. Sasa nikawa naonyeshwa vitu kama vile. Basi ile nilifanya niogope sana, lakini kwa sababu ya kile nilichokuwa nimekigundua kwamba mtu anayeomba katika roho na kweli hawezi kuvamiwa na mchawi, hawezi kuuawa na dawa za kichawi. Sasa wakaona njia pekee wao ya mimi kuniua na kunitesa, na kwa sababu wameshagundua ndani yake nini nimeanza kuwaza, wakaniambia niende kwa Magakale ili kumuua Mathias Magakale, nimuue, halafu kuwepo na ule muda sasa wa mimi kupatiwa adhabu. Sasa kumbe ilikuwa ni lengo la kuniaibisha. Na hivi
Huyo Mathias Magakale ni nani na yuko wapi?
ni mwinjilisti yuko eneo la Kahama Ushirombo, anatumika kwa uinjilisti wa kueneza neno la Mungu, na ni muda sasa hatuna mawasiliano zaidi kwa muda huu hapa, lakini mwanzoni tulikuwa na mawasiliano naye na anatumika kwa kazi ya Mungu kuhubiri injili ya kweli. Baada ya kufika eneo lile kwamba tuende kwenye ule mkutano, ndipo ule usiku ulikuwa ni usiku wa ajabu sana, na yale maisha yalikuwa ya kutisha. Tulipoingia kwenye chumba tukaandaa dawa zetu kumfuata Magakale. Baada ya kuingia kule, tulivyoanza safari tukatengeneza madawa, tukatengeneza gamba la kobe yule mkubwa ili tuweze kuweza kufanya miujiza yetu. Wakati tunaelekea eneo husika la kwenda kwenye familia ya Magakale na mkutano ulikuwa unaendelea, ndipo ikatokea giza lililoonyesha kama pazia, na nikashangaa ndani ya lile giza nikaona kama mlango unatokeza, na ule mlango nikaona mtu anakuja anatembea, lakini sura yake nikaifananisha na Yesu ambaye huwa naangalia kwenye mkanda, kumbe si huyo. Na baada ya pale maisha yangu yaliingiwa na hofu, na yule mtu akaniambia kwamba kuanzia leo hautakuwa mganga wala mchawi. Nikaona jiwe lina kuja likitokea upande wa mlima likishuka kwa kasi likaja kugonga ile miguu, na baada ya kugonga ile miguu nikashangaa sana, yule mtu hakuumia wala kutikisika. Ndipo niliposikia sauti nyuma ya mgongo wangu ikisema, mimi ndimi Mungu muumba wa mbingu na nchi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, na sasa nimeamua uache hii kazi nikakupe kazi nyingine, na mtumishi unayemwendea hautamuua, na kama utakuwa una moyo mgumu, leo hii nitakuhamisha kwenye dunia ulioizoea, uhai wako nitautowesha. Ndipo tulipogeuka na mwenzangu akiwa hasikii wala kuona, tukakimbia mpaka eneo la chumba. Baada ya kufika chumbani, nilishangaa kuona mwanga mkubwa na mzito ambao ulinimulika. Baada ya kunimulika, nikaona Biblia imefunguliwa kwa mikono miwili, na Biblia ilipofunguliwa Waefeso sura ya 6 mstari wa 11 mpaka kufika wa 18. Lakini si hivyo tu, ikafunguliwa Biblia tena Zaburi ya 51 mstari ule wa kwanza kwenye sura ya 51. Ile mstari ilikuwa napita mmoja mmoja na usoma.
E Bwana unirehemu sawa sana fadhili zako, wingi wa rehema zako, futa makosa yangu, na kuendelea. Lakini ile Waefeso ilikuwa inaelezea vaeni silaha zote. Sasa nikaelewa huyu kweli ni Mungu. Baada ya pale niliambiwa kwa muda wa siku 3 nirudi nyumbani. Maisha yangu kuanzia siku ile nikamwacha rafiki yangu aliyekuwa mwalimu wangu eneo hilo, na mimi niliamua saa 11 ya asubuhi yake kutoroka kurudi nyumbani. Na niliporudi nyumbani nikamwacha huko. Njiani nilihangaika pamoja na nauli, nilisaidiwa na watu njiani kwa kuomba msaada, na watu walinielewa, sikujua hayo mazingira yalikuwaje. Na hapo ndipo Mungu nilimuona na nikaamini kwamba mtu anayeomba katika roho na kweli ni kweli hawezi kuvamiwa na mchawi wala nguvu za giza. Nilifika nyumbani kwangu nikamweleza, nilikuwa nimezuiliwa siku 7 na ile nguvu ya kimungu kwamba nisiseme, ninyamaze. Na baada ya kufika nyumbani kwangu nilianza kuchemka na kuwaka moto eneo la kiuno kuelekea miguuni. Lakini huko nikiwa na hali ya kuona baridi kama niko kwenye friji kuanzia kiuno kuelekea kichwani. Na baada ya maisha hayo zilipoisha siku 7, nilienda Mwanza eneo la Mkolani. Kuna kanisa linaloitwa Friends of God, marafiki wa Mungu. Nilikutana na mchungaji Moses Godfrey Maguzu, lakini pia na Joshua na mtumishi wa Mungu Messi. Na walipochukua nilipowaona na kuongea nao ndipo waliponiombea na wokovu wangu kuanzia kule Ushirombo kukutana na Mungu na wale watumishi tulipokutana nao, ndipo wokovu wangu nikauona tarehe 19 mwezi wa pili 2012. Wokovu wangu nikashuhudia sasa kuona kila kitu kikawa kimechomwa na madawa yote yakawa yamechomwa. Maisha yangu yakabadilika kutoka kwenye hatua ya kichawi, japo nilifuatiliwa na changamoto nyingi zilinitokea. Na katika hatua ya huduma hiyo nilikaa huko kuimarishwa, lakini pia kutiwa moyo na kuweza kumfahamu Mungu vizuri kwa mafundisho ya kimungu.
Kwani vifaa vyako vya uchawi ulienda navyo huko?
Kwa kweli vifaa nilipewa nauli kuvifata eneo la Kishapu Shinyanga, kuvipeleka Mwanza eneo la Mkolani mlimani pale. Nikaenda na hayo madawa, nilichukua begi kama 3, na wale wachungaji kwa kweli walichoma. Na baada ya hapo nilirudi nyumbani, kulikuwa na vingine vimebaki. Mchungaji John Gunda Mgana wa Ilula Pastoreti wilayani Kishapu naye akaja kuvimalizia kabisa, kwa mfano pembe ya nyati, lakini pia kulikuwa na vibuyu ambavyo ni vikubwa na yale mamiti ya kutengenezea milango ya mizimu wakawa wameshayawasha moto, na Wakristo wa Ilula tayari nikawa sasa wokovu wangu nimeanza kutembea nao.
Hakuna changamoto yoyote iliyotokea wakati wa kuchoma vile vitu?
Changamoto ilitokea hasa kwenye kibuyu ambacho nilikabidhiwa na bibi yangu. Kilikuwa ni kibuyu ambacho ni kidogo, lakini hakina mdomo, na ukikishika ukageuza, ukimimina hivi dawa unayohitaji inatoka.
Hakina mdomo, lakini dawa inatoka.
Hakina mdomo kabisa, inatoka. Na hapo nilikuwa hata mimi nilikuwa nashangaa, nikihitaji dawa ya biashara nyekundu unamimina tu na kigeuza inatoka ile dawa. Ukihitaji leo unahitaji zindiko ile hapa, kimimina tu ile inatoka. Nilikuwa nashangaa sana ule uwezo wa kile kibuyu, na kibuyu hicho nilikuwa nimekabidhiwa na bibi yangu mzaa baba, na nilikuwa nashangaa ukikiweka kile kibuyu, ukikaa juu yake kinakupaisha hata kabla ya kutumia hata ule ungo. Kuna vibuyu kama vitatu pamoja na hicho cha kumwaga dawa, lakini hakina mdomo, kilisumbua sana kuchoma. Na kulikuwa na pembe ambalo lilikuwa linatokana na mnyama huyu swala, alikuwa na dawa limejazia. Yalikuwa jitu ambayo ilikuwa linaruka, hayachomeki. Baadaye ikawa ni siri yangu kuwaeleza wao sasa ukweli kwamba jamani, mkitaka kuchoma hiki lazima nikishike, ni wakabidhi, muombe sana. Baada ya pale, na kweli walikuwa wanabidia kuomba, lakini kwa sababu ya muda walikuwa wanafikia hatua wanachoka kwa muda mrefu wa siku 3, na nguvu yao ilikuwa ni kubwa sana. Lakini Baada ya kile kibuyu kuwa na ubishi, nikakishika nikakiaga, baadaye ndipo kikaanguka, wakakichoma na yale mengine yakakubali kuchomeka. Sasa yote yakachomwa. Changamoto nyingine ambayo ilijitokeza ni ile dawa ambayo ilikuwa imejaa kifuani kama sehemu ya hilizi. Haikukubalika kutapikwa, na ilinishangaza kweli ile dawa.
Hiyo dawa ulipata vipi?
Ile dawa nilipewa na Rais wa Gamboshi, hasa kwa kupigwa kifua na kumeza dawa nyingine ulimini. Ilivyoingia ilitengeneza hilizi,
Na ulifanywa hivyo kwa ajili ya nini?
hasa kupata nguvu ya kupandishwa cheo, lakini pia iwe ni msaada wa kuwa na akili ya utambuzi. Kwa mfano, unataka kumtibu mtu, kabla ya yeye kujieleza, unaelewa kwa utambuzi wa ufahamu za kichawi, yani unaelewa nyumbani kwake kuna ramani hii, amekuja na hitaji hili hapa, ndio ilikuwa inasaidia. Lakini pia kugundua sasa hivi hapa nataka kuzingirwa pengine na mambo ya kiserikali au mambo ya kichawi, ya kiganga, au eneo hili sio zuri. Unajiona unaanza kumoto, kama unatanuka nyama, inakutaarifu.
Okay.
Lakini hilizi hili haikutoka hii hilizi kwa mdomo, ilitoka hasa kwa kupasua eneo hili la nina tundu ndani yake ya kifua ambalo hata kwa sababu ya maiki ningefungua hapa ili tuone, lakini ndivyo ilivyotoka ile hilizi.
Na ilikuwa ilitoka kwa macho ya nyama kabisa ama kwa mazingaombwe tu?
Ilitoka mimi nikiwa naiona na wachungaji hawakuiona. Baadaye ilivyotoka mimi nikaja kuiona, niliishika nikamwambia kuna hilizi mkononi, na walipoomba zaidi na kwa nguvu na mamlaka ya Mungu yakatenda, ile hilizi ilionekana na wakaitupia kwenye moto na ikawaka. Sasa baada ya hapo kutoka, mke wangu akiwa ananitafuta nikiwa kwa mchungaji kipindi hicho, ndipo tulipoamua sasa, nilipoamua kumtafuta kwenda kwa mjomba wake pale, nikamuona, tukarudi nyumbani. Sio muda mrefu wakapatikana watu ambao walisema niende kusomea mambo ya Biblia. Nikawa nimeenda kufanya interview mwezi wa 8 2013 chuo cha Biblia Katungulu Sengerema pale Mwanza. Nikasoma miaka 4, 2017 nikahitimu kwa ngazi ya diploma ya theolojia, na aliyekuwa ananiwezesha sana masomo kunilipia ada ni Lazaro Bipa ambaye alikuwa ni afisa mipango Sengerema wilayani pale. Haya maisha nilisoma. Changamoto iliyojitokeza kwenye masomo yangu ni kwamba siku moja tulikuwa darasa la mwaka wa kwanza kabisa kwa maana ya masomo ya kibibilia, ilitokea radi ambayo nilipigiwa simu kabla ya siku 3 tukiwa darasani kwamba yule mganga aliyekuwa ananiongoza na kunisaidia akanipigia simu akasema, bwana, tumeelewa umekataa kutoa kafara na tumeelewa kwamba umeokoka. Sasa unajua mapigo yetu, tutaachilia radi kubwa sana ambayo itakuja pale, hata kama utajipanga hiyo hautaweza kuizuia. Ilikuwa ni hali ya kunikatisha tamaa na ilikuwa ni hali ya kunitisha ili niingiwe na hofu na wapate njia ya kunimaliza. Lakini Mungu akasaidia. Tukiwa darasani asubuhi na mchungaji Emmanuel Lwagaka akifundisha, kawingu kalitokea kaajabu kameujiza, ile radi ilitikisa na